Yangu si siasa kama hao wengine. Siasa yangu iko tofauti. Mimi nilizaliwa mwanasiasa ambaye anatetea wananchi wa kawaida. Sikuzaliwa ya kukula mali ya wananchi. Mimi nimesema hivi. Mimi niko tu na support William Samoei Ruto. But kitu ambayo nasema, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na William Samoei Ruto kupitia broad based government. Hiyo ndio mali, hiyo ndio barabara ambayo ilituweka sisi kama engineer hapa, kama serikali. Ni John Mbadi, tuko na Opiyo Wandayi, tuko na John Oparanya. Lakini sasa hii bado naona huku kwetu mahali mimi natoka bado kuna insecurity ambayo watu wanakufa wanaoa mpaka mchana. Alafu mimi unataka mimi nikuje hapa Jacaranda ati niseme wao wanafanya kazi na sisi, my friend, this time round Mbadi, kama hujafanya kazi utaenda kwenye Homa Bay. Kama pia Wandayi hujafanya kazi, wewe kazi yako wewe utaanguka asubuhi kama 2027. Mimi sitakuja Jacaranda hapa kuja kubembeleza nyinyi hapa. Hao watu ndio watu ambayo wanakuja kuangusha William Samoei Ruto. Hao ndio viongozi ambao wanaangusha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hao viongozi ambao umepea kazi, hao watu ndio watakugonga chini. Mimi ni mwanasiasa ambayo sitakuja kwa mlango ya mwanasiasa ya kuomba pesa. Mimi si mwanasiasa ambayo utasikia engineer ameiba pesa ya wananchi hapa Jacaranda. Mimi ndio mwanasiasa ambaye nitasimama na ukweli. Sisi kama Raila Amolo Odinga kwa amekufa. Raila Amolo Odinga alishikana na Ruto kwa 10 points agenda. Hizo 10 points agenda mlikuwa mmejua. Na hata saa hii kuna viongozi ambao tuliweka pale ndani watekeleze hizo vitu. Kazi yao ni kukula na kufanya kazi ya corruption na kupiga kelele Kenya hii na mambo ya siasa. Mimi nataka niwaambie wakina John Mbadi na pia Wandayi, wacha kutuambia ati tuko kwa serikali, tunajua.
Kabisa.
Wacha kuniambia niko kwa serikali. Tunajua Raila Amolo Odinga alitoka kwa serikali. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Hatutaki kuambia sisi kila siku. Hata Raila alinitumia ndoto, mimi ndoto.
Hata Simba Kibogoyo pia bado huitwa Simba au ni venye hujui ni
Raila alinitumia mimi ndoto. Akaniambia, niambie wao viongozi ambao wanapiga kelele kila saa. Mfanyie wananchi kazi. Muache mambo ya kuambia wananchi kila siku ati nyinyi mko kwa serikali. Tunajua sisi kama Wajaluo na watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Lakini upuzi yenu ambao mnakuja kutuambia na watu wanakufa njaa. Sasa hii nimeona hapa Nairobi hakuna dawa ya hospitali. Alafu nakuja nataka nikuje ati ni press watu wengine hapa ati mimi niko kwa serikali, my friend. Na nikitembea hapa nje naangalia kama mjinga.
Si wewe ni mjinga.
Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
President, Rais, apologize. Apologize.
Sasa order.
Yeye ndiye amesema. Mimi nimesongesha tu Kenya amesema mlikuwa hawa.
Tulia, tulia, order. Umejua huwezi usifikirie ati mwenda wazimu ni ile inabeba mzigo. Mwenda wazimu ni wengi. Mpaka ile mtu ambaye ako na akili mzuri au ni mwenda wazimu.
Kama rais.
So nikisummarize, Mr. Speaker, naweza dakika moja. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niongee mambo ya police officer vile court ilisimamisha mambo ya recruitment ya police officer. Mimi kama engineer ni mtu ambayo sisi tunazima tusimamie na polisi.
Maana tunamfunza.
Lazima tusimame na polisi. Tuwache IG afanye kazi yake. Hakuna siku ambayo mtu ambayo hajakuwa polisi atakuja kurecruit polisi.
Endelea. Endelea kaka bado.
My friend, class 8 hawezi kuja kuuliza university graduate.
Kiswahili ni ngumu.
Mr. Speaker, Jacaranda iko na maajabu. Ati Jacaranda ndio siku ati mtu class 8 atakuja kufundisha mtu wa university.
Kabisa.
Ni uchungu sana. So mimi nikimalizia, nataka niambie Wale commissioners wale wana nini mapolisi. Muache IG afanye kazi yake.
Douglas Kanja.
Kanja. Waache kuangalia kazi ya Kanja.
Ama ni Koome?
Hakuna siku civilian anakuja kuangalia kufanya recruitment ya polisi.
Kanja aliacha.
Hiyo hatutakubali.
Ni Koome.
Ya mwisho, mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Agnes Kagure kusimama na wanabunge wa Jacaranda.
Kanja alitoka.
Hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi ambayo amesimama na vijana hapa Jacaranda.
Mia
Agnes Kagure. Amefanya nini wewe? Mimi ni mtu yake huyu. Mimi nataka niseme hivi.
Toki mere engineer.
Agnes Kagure, kusema ukweli ya Mungu, huyu mama amesoma na watu hapa. Agnes Kagure ni mtu ambayo
Mere kendo mere.
kwa wale viongozi. Agnes Kagure, kusema kweli, huyu mama amesoma na wananchi. Lazima tuangalie mama mzuri sana Kenya hii. Thank you very much.